Nilifanya na Dito.
Alikuwa Dito yule kwenye chorus, okay. Ile ngoma ndio iko inamuhusu Mama Tunda.
Hapana, pale naishi naye. Pale naishi naye.
Au ndo tabia yako ya kutabiri vitu?
Yaani asa bora useme kuna nyimbo ambayo nimeimba inaitwa Mbele Yako, ilikuwa na 20%.
Sawa sawa.
Nasema mbele yako na hapo na kwenye video naona niko na Mama Tunda kwenye video.
Mbele yako nyuma yangu.
Na Mama Tunda yuko hapa, Tunda tumefanya video.
Mm. Mm.
Mbele yako nyuma yangu.
Mm.
Ndo namtoa 20 hapo. Twende kamanda wangu.
Mm.
Usiogope, tupo na Mungu pekee mwenye ulimwengu.
Mm.
Yoyote aliyeko hai si mwofi zaidi ya jana inidai pumzi hii.
Mm.
Nipo kama zamani, nampinga shetani, najiamini, najua nifanye nini ninapokuwa majaribuni, naomba dua, nasali na kufunga, wachawi na watambua na waumbua, kwa maombi na watenga, hata kabla wajaniua natimua. Naenda kwa ndugu zangu wanaonipenda ninavyowapenda kama ninavyompenda Mungu, maana nampenda Mungu kuliko mwanangu Tunda, kuliko mama Tunda, japo ni mpenzi wangu, miaka rudi miaka nenda.
Penda Mungu.
Simtaji makusudi kwa vile anaweza kwenda tena, anaweza kwenda wakati bado nampenda, akaniacha peke yangu, ama inawezekana akaniacha mimi na mwanangu.
Mm. Kama
Si unaelewa binadamu? Ndio maana wenye ufahamu walisema mapenzi sumu, japo yapo yenye utamu kama ya Eva na Adamu, lakini matokeo yake ndio hivyo yametuhukumu wanadamu. Leo tunakula kwa jasho, si tunazaa kwa uchungu, si vitu gani? Kwa sababu yale madhambi ya asili walifanya wazee wetu kutokana na historia ya Adamu na Eva. Lakini ni mapenzi ya matamu, lakini yamekuja kwa machungu.
Mm.
Kwa na mimi nilisema Mama Tunda simtaji makusudi kwa vile anaweza kwenda.
Kwenda.
Tena anaweza kwenda wakati bado nampenda. Akaniacha peke yangu ama zaka kanisa mimi na wanangu.
Au.
Na leo tuna birthday ya mwanangu Sanaa.
Mm.
Mama yake yuko wapi? Mwanangu leo kafikisha miaka 12.
Kwa huo wimbo mbele yangu nyuma yako ilikuwa ni ndo ulitaja hivyo vitu kwamba ndio Mama Tunda anaweza kwenda na akakuacha bado anampenda.
Hii ni na kweli sasa hivi hayupo, niko peke yangu.
Lakini ule wimbo ambao uliimba nakumbuka chorus yake pia ile nasikitika kunitosa mama ingawa zinatambua kila lenye mwanzo halikosi mwisho, kubadili
Bila kosa mama, ingawa wazi natambua kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Uwezo sina kubadili uamuzi wako, lakini ipo siku moja wewe utakuja mimi.
kuja mimi nikumbuka.
Nikupe story ya wimbo.
Mm.
Hilo soko kubwa hilo. Mimi si kwetu pale lango la jiji.
Mm. Eh.
Brother Kindamba.
Mm.
Sasa hivi sijamuona miaka mingi.
Kindamba huyo.
Sasa nakumbuka Kindamba kwa soko kwa Dar es Salaam wewe unauza pale na Dar es Salaam wewe pale. Yule alikuwa na mwanamke wake anampenda sana.
Eh. Ndio.
Kichangani kwa anakaa naye. Dada yetu sisi wadogo, dada mzuri sana, dada nasema kweli ana mke mzuri kweli.
Mm.
Lakini baadaye mambo yaliumba. Yule mwanamke alikuwa anamsumbua yule bro mpaka anakuwa kichaa.
Yeah. Sasa.
Sasa yule bro utafutaji wake ni mgumu kwenye minada hii. Unajua mitumbai kwenye minada.
Ndio.
Sasa sikio mimi nilikuwa na issue, nilikuwa na show sisi Singida katika lami bado lami pale.
Mm.
Singida ilikuwa hamna lami Manyoni pale. Nakutana na kina Kindamba wanakwenda kwenye mnada. Yupo juu lile lori limejaa mizigo, yule bro yuko juu na yeye ananing'inia na wenzake kule, ni shida hapo lile jua kali hapo.
Sawa, kama unaning'inia kipindi hicho milima haijachanwa ile.
Hamna milioni kishida ni Singida watoto wamepanda panda ndege sasa hivi acha tu.
Mm.
Ndio mimi nikafikiria kuandika huo wimbo kwa ajili ya yule mshikaji Kindamba.
Mm. Mm.
Nasikitika kunitosa yule mwanamke baadaye akaja akamwachaga.
Do.
Ndio nimetoka safarini sina hili na lile, nimetoka kutafuta ili nipatache shori wangu tule.
Nimetoka nipata mpenzi wangu
Nilipofika nyumbani nilipatwa wazimu, alipokuja ndugu yangu tena mdogo wangu ni ndugu wa damu.
nilipata kuja
Kabla hata ya salamu kwanza alisema kaka vumilia, yalotokea nyumbani kwako sina budi kukusimulia.
hata ya salamu kwanza alisema kaka vumilia, sema
Shemeji yangu kaondoka tena hajasema wapi alipokwenda. Alichokisema kwangu tangu aje kwako eti amekonda, amekondeshwa na njaa hivyo kaondoka japo anakupenda.
kajapo nakupenda oh Maria.
Oh, nalia sikitika kukukosa. Unajua
Ilikuwa bonge moja kama sebene moja linapigwa pale. Sasa mbona huu ni afande?
nilibadilisha muziki of course. Yaani hii muziki tumeweza kuibadilisha zamani sana.
Mbona kuna kuimbika huku?
Tulikuwa tunajua tunataka tuende wapi. Ni basi tu ndio tunataka tupate heshima tu. Tulijua muziki utakuwa katifani ufikie hivi. Maana leo Dito leo hakuja kwangu na rap.
Mm.
Dunia ina mambo, Dito anashika peni. Lakini baadaye akasema huku sipo. Huku kugumu.
Leo Dito anabembea.
Leo Dito anabembea, ana moyo usukuma damu. Lakini tuliwajenga vile, sio haikuwa bahati mbaya kama waje kuwa wa namna gani baadaye.
Mm. Na bado anawaandikia wasanii wengine ambao wanakuwa ni hit song mbaya sana.
Wengi. Yule ni genius, kina Mario wametoka kwenye mikono ya Dito.
Mm.
Umeona bwana? Sababu kizazi chake kikikuwa kibaya, Dito ndio pengine unajua mtoto ambaye baba anampenda.
Sawa sawa.
Yaani karibu Kila kitu changu nilimpa yeye.
Mm.
Sasa naye ana vya kwake vya kuzaliwa navyo. Kwa hiyo anakuwa bora kuliko mimi, sababu yeye ana vya kwake vingine.
Sawa sawa.
Kama mwalimu akufundisha vyake, lakini baadaye unakuja kuwa engineer, unakuja ndege, mwalimu anabaki kuwa mwalimu, sababu katika vya kwake na umeongeza vyako.
Sawa sawa. Mm. Bora kuliko yeye. Sawa sawa.
Kwa ndo Dito, kwa hiyo ana uwezo mkubwa kuandika hadi kesho.
Katika vitu ambavyo umeviongelea sana ni pamoja na matunda.
Yeah.
Nimepita sehemu nyingi sana pamoja naye.
Sana.
Kwa story ambayo umekuwa ukinisimulia hapa, inaonyesha wazi Mama Tunda kavumilia vingi sana kwenye uhusiano wenu na umekuwa naye muda mrefu, lakini ikatokea ndio hivyo mipango ya Mungu pia na yeye akaondoka.
Sana. Yeah. Hiyo mpango wa shetani, Mungu apange kitu kibaya.
Mipango ya shetani, akaondoka kwa sababu ambazo zilitokea ambazo haujazitaja na sijaziuliza, lakini pia unaweza ukatuambia ni nini ambacho kilipelekea nyinyi wawili kutengana, japokuwa ni vitu ambavyo vinatokea kwenye uhusiano pia.
Tunamsingiziaga lakini au. Yeah. Yeah. Natokea.
Yeah, of course.
Yaani ni masuala tu ya uaminifu tu. Na labda niseme kitu kimoja. Kuna wimbo nadhani mtausikia siku za katikati hapa. Wimbo wangu unaitwa Kisu.
Mm.
Ni nyimbo moja mpya nitakayoitoa.
Mm.
Niliandika muda mrefu sana lakini nimeendelea kuwa nayo.
Mm.
Ila nategemea mwaka huu niiachie.
Sawa sawa.
Kisu ndio kilichotokea.
Mm.
Unajua kisu hakikuiti wewe bwana, njoo ninunue.
Mm.
Wewe unapita zako na kisu, nahitaji kisu. Of course hakuna nyumba hata ya msela ambayo inakosa kisu.
Mm.
Ni kitu muhimu sana. Ndio maana no life without wife.
Mm.
Inakuja pale kwamba hakuna maisha bila mke. Lakini pia hakuna maisha bila kisu kwenye familia.
Mm.
Kisu kina matumizi mengi ndani.
Sawa sawa.
Hakikufuati wewe ukinunue, unakinunua, hiki nimekipenda bwana, kichagua visu vingi.
Mm.
Hiki ndio kina zuri, naenda nyumbani.
Sawa sawa.
Na pale nyumbani unafika wanakiweka. Hakikwambii na nataka unitumie.
Mm.
Niwe mwenyewe sana nataka nikate nyanya bwana. Wachue kisu changu, nakata nyama, si vitu gani.
Okay.
Unakitumia wakati kama mwanamke.
Mm.
Na muoa mwenyewe umempenda, yeye amependa yeye na mahali unachukua. Kutoka hapo yeye nyumbani.
Hey.
Hata kwenye masuala ya faragha mara nyingi hakuambii yeye. Wewe ndio unaanza bwana wife, unajua unataka utumie kisu.
Mm. Kisu chako hicho.
Sasa kwenye matumizi pale, siku moja kizidi kukizoea na kukata. Naona da, leo bwana wewe umeshakunywa huko, nataka nikate nyama, bwana kimenikata. Damu, unaona da.
Mm.
Damu hichi kisu da, bwana da, unajua kimekukata, lakini ni kwamba wewe ndio umekitumia vibaya.
Sawa sawa.
Hakija kukata makusudi, ni wewe umekitumia vibaya.
Mm.
Lakini solution ambayo ndio makosa tunafanya wengi, haikuwa kukitupa kile kisu.
Mm.
Sababu ukikitupa wakati kosa si la kwako, umekishika vibaya, utakwenda kununua kisu kingine.
Mm.
Sababu lazima uwe na kisu.
Mm.
Hicho kingine kitachokuja kitakuwa kikali zaidi ya kile.
Mm.
Alafu hujakijua, angalau wewe unakijua, unaweza kukibalance hapa kinikata hapa kinikata kipya.
Sawa sawa.
Kwa ndio kilivyokuwa kwamba tunagombana na wake zetu kwa sababu ya masuala ya kawaida kabisa, lakini sisi tunaamua kukitupa kisu moja kwa moja. Unatafuta kisu kipya kinakuja kukuumiza zaidi ya kile cha kwanza.
Mm.
Kwa ndio ilivyotokea kwamba tulikuwa na misara, lakini mimi moja ya makosa ni kusema ondoka zako. Labda ningesema da, nivumilie, ni kisu changu nikioshe, kirudishe kabatini, siku nyingine ningekitumia vizuri.
Mm.
Kwa pengine mimi pia nilikuwa na matumizi mabaya ya kisu changu. Kwa sababu ya nini?
Sawa sawa.
Ambapo pengine ni mzigo ambao hata wewe pengine usingeubeba. Hata hivyo nilivumilia sababu katika umri mdogo unakuwa na umaarufu mkubwa na pengine unapata riziki.
Mm.
Sisi pengine wadogo sasa hivi angalau wanatoka kisha kuwa wakubwa wakubwa. Sisi pengine mimi unaweza kuwa mwaka 2004 nashinda Ufalme Rams na miaka 20 na kitu. Unaweza kuona. Kwa naona mwaka 2000 nafanya nyimbo ya kwanza na Sugu.
Mm.
Unaweza kuona nilikuwa mdogo sana, kama ni kweli yule mdogo yani.
Sawa sawa.
Sasa katika udogo unapata laki.
Mm.
Una mke nyumbani na katiwa mtaa mzima anakuona wewe ndo mwanaume. Mabinti wote wakali wanatoka na kuona wewe ndo da, ni ujamaa ndo yeye. Kwa na una mke nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kuhandle hayo mambo na baadaye imepelekea katika hiyo foolish age tukaseparate.
Mm.
Kwa hiyo naamini pia ni jambo ambalo nilifanya kwa maamuzi mabaya. Na mimi ndo nilikishika vibaya kisu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yale yule mwanamke Mungu amlaze pema, hakuwa na makosa hivyo. Mimi ndo ninatakiwa nibebe hatia zote.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa hivi kuna kisu kingine nyumbani?
Mimi hapana, bado
Mm. Sasa hivi nyumba yetu haina kisu.
haina kisu. Sasa hivi nimeachiwa mtoto,
Inabidi tukaongee kwa pembeni huko. Bana, hey, kisu bana nahitaji nitumie.
nyumba iko siku hizi, sasa hivi sina kisu, mimi natumia mabanzi tu kukatia vitu vyangu, makoa.
Shauri kwenye asili.
Mimi leo sina kisu sababu visu vyote vikali sasa hivi mtaani.
Aise.
Kila sekta kina makali kuwili. Sasa hiki kitanikata zaidi. Hiki ndio mkono unauacha. Makali kuna huku.
Kama jambia hiyo.
Hamna mbaya sasa hivi. Kitakuwa hamna mbaya, angalia upande bodaboda unaona da kila mwanamke sasa hivi mzuri. Kwa kila kisu kinakata makali kuwili sasa hivi. Kwa mimi naona sasa mimi kile kinakata upande mmoja tu kimenikata hivi.
Eh. Mm.
Hivi hivi vipi?
Oya, tutulie kwanza.
Kwa ngoja nitulie nitafute kisu kidugi, kitapata kata kidugi huko bila safari nitajua.
Umekuwa ukisisitiza sana maisha ya shamba.
Yeah.
Maisha ya shamba, maisha ya pori, kutoka shambani kwenda jikoni. Falsafa yake ni ipi hapa?
Falsafa yake siku nyingi nilikuwa pengine leo moja ya mambo yangu nayaona mimi ni kutumia sahihi yale mazingira ambayo tumepewa.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Tunasema Mungu, lakini pia tunasema nature.
Mm.
Nature yetu sisi ndio maisha yetu, asili. Lakini pia nakataa na ninaogopa sana mtu kuikataa asili, kwa sababu anasema unavyozidi kwenda mbali na asili yako unakaribisha matatizo zaidi sana.
Sawa sawa. Mm. Ndio.
Kwa mfano niseme hata mbwa wako, mbwa wa porini, na tuna mbwa tunafuga nyumbani, na katika nyumbani kuna mbwa koko tu wa mtaani na kuna mbwa ambaye analindwa ndani.
Mm. Mm.
Wako marafiki zangu wana mbwa wao wale special na wale mbwa kama shepherd au kama hivyo.
Mm.
Wale sio mbwa wa asili, wamekuja mbegu za kisasa zimekuja nyingi, lakini namna ya kumhudumia yule mbwa ni gharama sana, sababu leo usipomhudumia ataumwa magonjwa mengi, kwa sababu sio asili yake.
Yeah. Sana. Kama magonjwa lakini pia za kusababisha uharibifu mkubwa sana pale ndani.
Kila cha vitu vingi, sababu sio asili. Lakini yule mbwa wa porini au mbwa koko, wako ambao mbwa wa zamani tumezaa tunaona mbwa unaweza hata sichomo sindano mwaka mzima na hana shida. Sema unaelewa?
Hana noma na wewe wala nini.
Bado yupo kwenye asili.
Na anaishi tu fresh.
Anaishi. Au mbwa wa porini yule ndio hajui hata kutafuta chakula nini, kile kitu ndio anakula nyama mbichi ile nini, lakini ana survive, huwezi kusikia na mafua kama mambo yetu haya, kila kitu kama hicho, kama kukua kienyeji na kukua kisasa.
Mm. Yeah, atawinda, atafanya nini?
Kwa hiyo nikisema kuhusu shamba, inamaanisha kwamba sisi tuna ardhi nzuri na asili yetu sisi ni kula mboga za shambani, mboga za porini.
Mm. Mm.
Sisi asili yetu sio kwenye packet, sio kwenye friji. Sisi asili yetu ni kila kitu ni natural.
Natural.
Kama vitu vingine sio lazima kwa mfano Dar es Salaam, of course maisha yanalazimisha watu.
Mm.
Idadi ya watu ni kubwa, mtu lazima ale kuku wa kisasa, ale mayai ya kisasa. Lakini nikichunguza, kumbe unaweza kuwa na eneo dogo ukapata mayai mazuri tu ya kienyeji kwa kufuga kuku watatu wanne tu.
Mm.
Alafu hata kama sio mwaka mzima, angalau katika mwezi siku tatu nne watoto wako wakala chakula cha asili au mboga. Unaweza ukaweka tu mifuko tu viroba pembeni ya nyumba yako, baada ya kupanda maua yale ya kuvutia macho tu, ukapanda mboga ambazo ni maua lakini pia ni chakula ambacho wewe unajua ubora wake.
Mm.
Kwa sababu leo tunalalamika Wizara ya Afya juzi mbona imetenga hela nyingi kwa ajili ya nguvu za kiume.
Mm.
Tatizo ambalo lipo tumetengeneza wenyewe. Kwa nini tunazidi kuikataa asili? Unapozidi kuikataa asili yako unazidi kuleta matatizo mengi zaidi. Watu wamekataa asili, wanakula vitu special sana, vitu ambavyo hujui vimetengenezwa wapi, unanunua pengine nani kiroba kimejaa mapaja ya kuku tu, mapaja tu.
Mm.
Hujui huyu kuku alikuwa mzima, alikuwa mgonjwa. Mboga unatoka hapo unasema wewe Dar es Salaam barabarani pale. Ne shilingi ngapi matembele? Shilingi ngapi mchicha? Lete haraka wewe, wahi gari foleni kwenye gari. Lakini yule mkulima yule ni mfanyabiashara.
Mm.
Anajua dawa nyingi za kilimo. Mimi nalima mboga mboga, natakiwa ule baada ya siku 7 mpaka 10 mpaka 15.
Mm. Mm.
Lakini mboga nyingi zikipigwa dawa baada ya siku 3 zinang'aa kuliko ikiwa ikisubiri. Kwa asilimia kubwa anavuna mboga pale zikiwa na dawa yake chemical, anawauzia watu.
Kabla ya ule muda. Mm.
Mtu kijana mdogo tayari ana shida ya nguvu za kiume, kijana mdogo ana pressure, kijana mdogo ana sukari, mambo ambayo zamani hatukuwahi tuyaone hapa.
Kijana mdogo hana uoni hafifu wa macho.
Uone hafifu, vijana wadogo mawani mapema. Ni zamani mambo mengi huwezi kuyaona sababu watu walitumia vitu vya asili ambapo mtu anajua hii haya mboga nimeipiga dawa juzi, kwa nitaiacha mpaka Jumatano ijayo nitaila.
Mm.
Na ndio maana wakati fulani inatuambia sayansi kwamba sayansi inasema, na mimi huwa nawaambia watu mboga iliyoliwa na wadudu ndio unatakiwa ule, sababu mdudu hali kitu chenye chemical.
Sawa sawa. Sawa.
Lakini sasa hii imeliwa, naomba hiyo iliyong'aa, kumbe imepigwa dawa juzi, dawa ambayo ni ya kiwandani na chemical nyingi. Kwa hiyo from garden to kitchen ni kuhamasisha swala ile, ni swala la Wizara ya Afya kwamba watu wajaribu kujilinda, japo si rahisi, lakini angalau uavoid baadhi ya vitu.
Mm. Kupunguza.
Sasa wewe kila siku chips, mayai zile zile za yule yule, mayai yale yale, yani mwaka mzima unakula hivyo. Kifupi ni kwamba wewe utaigharimu serikali na familia yako katika miaka michache ijayo, kwa sababu utaumwa wewe. Mbona unanunua tu mboga from nowhere, yani wakati una eneo la kulima hata kidogo, wewe utaumwa wewe.
Huko.
Kwa hiyo nasema from garden to kitchen, maisha halisi, maisha rahisi.
Kitchen.
ili kila mmoja angalau, na naamini wengi nimekutana nao wameniambia wameanza tabia hizo. Watu wanapanda vitu nyumbani, wanajaribu kufuga fuga kidogo ili kuokoa kizazi kinachokuja, angalau kizazi kiendelee kuwepo.
Mm.
Sasa kinyume na hapo tunaua kizazi kama watu hawawezi kuzaliana, mnajenga nchi ya nini?
Tusubiri watoto wa maabara.
Sasa juzi bilioni 3 ya Wizara ya Afya kwa ajili ya nguvu za kiume tu.
Mm.
Kweli? Wakati sababu zinajulikana. Kwa hiyo cha msingi sisi ambao wakati tuna knowledge kidogo tunatoa maelekezo kwamba okay, Wizara ya Afya imetenga hela hii, ila kwenye hela hii isiishie tu kuwanunulia watu dawa kutoka nje, si ARV na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwamba waziwekeze pia kuwapa hamasa ya kujua kula vyakula bora vya kutayarisha wenyewe. Mwana bwana ukawa unakula hata kibandani kwa mama nani, yule mama angalau muelekeze bwana, mama usiwe unanunua kila mboga inayokuja, fuatilia anayekuuzia analimaje, mambo yanayowezekana.
Mm.
Lakini pia kuziamsha mamlaka kama TFDA, TBS wawe watimize majukumu yao.
Sawa
Watu sasa hivi wanajiuzia tu vitu bila leseni, bila kibali. Mtu kuku wake anaumwa huko uani, ajue anaumwa kala sumu na ameshachinja, unamkuta anauzwa pale. Tunashuhudia magonjwa mengi sana. Tunamaliza ili taifa hili kwa ajili ya watu hawataki kusimama kwenye asili. Basi.
sawa sawa. Umetuelimisha kuhusu hivyo vitu hapo na kutuambia kuhusu masuala ya asili pia. Ndio tafsiri yako ya shamba mpaka jikoni.
Yeah. Ni usiache mbali asili.
Tunashukuru sana, lakini bado pia we ni mfugaji, we ni mkulima, na tukiona ukifanya hizo shughuli mara kwa mara na umekuwa ukiendelea kutoa masomo pia.
Yeah. Yeah.
Hivyo vitu unavyovifanya ni kwa ajili yako au ni kwa ajili ya jamii pia, kwa maana ya kwamba unalima na kufuga kwa ajili ya matumizi yako ama unafanya vitu hivyo kwa ajili yako na jamii, labda pengine kufanya biashara ya mifugo na mazao?
Labda niseme kitu cha kwanza kwa mwanadamu yoyote, asili ya maumbile yetu sisi ni wabinafsi.
Mm.
Kila mtu ni mbinafsi. Yaani hiyo ni nature yetu.
Sawa sawa.
Hata ikitokea kutokea uko na mwanao, ikitokea nyoka utaweza kujihami kwanza, baadaye unaangalia mtoto.
Ya binafsi bana.
Kwa hiyo ile ubinafsi upo kwanza mwanzo, nafikiri najitazama mimi mwenyewe ili niweze kucontrol namna yangu ya maisha, sababu hata nikisema nauza maana yake napata hela kwa ajili ya matumizi yangu na changamoto zangu.
Sawa sawa. Mm.
Lakini bado upande wa pili kwangu mimi naona kama ni sehemu ya kusaidia jamii kwa kuwapa kitu kile, sababu mimi siwezi kumuuzia mtu kitu ambacho naamini kina madhara au kumpa hata mgeni wangu of course.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Lakini pia ni kutoa hamasa kwa watu wengine hasa wenye majina, kukataa ile dhana ambayo tumekuwa nayo Waafrika wengi toka mdogo kwamba kilimo labda ufugaji ni watu maskini, watu wa shamba, watu wasiojielewa, labda watu ambao hawana pa kwenda.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Yaani sio adhabu. Hii ni maisha, hii ni afya, hii ni mazoezi, yaani ni furaha.
Ndio.
Hiyo ni sababu nyingine kubwa sana sana, sababu watu wengi wakifikia muda wakishakuwa pengine na jina kidogo, anaweza kuona aibu hata kushika jembe, kuonekana mimi sasa naonekanaje, labda nimelima bwana mimi, unajua hata bustani ndogo sema palilie tu nyumbani kwake, anataka mpe mtu hela.
Mm. Mm.
Wakati upande wa pili ni afya, lakini pia ni tamaduni zetu sisi kama Afrika.
Sawa sawa.
Kwa nadhani hilo limechangia, na ndio maana nafurahi nikiona kwamba wako wasanii wenzangu wananipigia wengi, mfano Inspector Harun shanipigia mimi kwangu naita poli la Simba kule kwangu.
Mm.
Baba na poli la Simba langu bwana, sasa hivi fresh Kisarawe uje ulione, ndio nimehamia huku Inspector.
Mm.
Juzi kati kanipigia Dully Sykes juzi juzi tu hapa. Bwana mimi nina poli la Simba langu bwana, hivyo natafuta mbegu za kuwa kienyeji pure kabisa, kienyeji wale niwe nao niangalizie huko Morogoro Dully huyo. Kwa hiyo unaweza kuta sio mmoja, wengi sasa hao ni wasanii. Wako watu mmoja mmoja huko kwenye mitandao ambao wananiambia kwa uwazi, bwana mimi bwana mshikaji wangu wewe umenibadilisha sana mtindo wa maisha.
Mm.
Sababu kama nilivyosema, mwalimu unaweza ukaishia kuwa mwalimu, mwanafunzi akaja kuwa profesa, engineer na kila kitu.
Engineer huko kaja kwa profesa nani?
Kwa wale wako ambao wamepitia kwangu wamefanikiwa sana upande huo. Ila kubwa kabisa wanapeleka kilicho bora kwa jamii ambao sasa hivi asilimia kubwa ya magonjwa yetu yanasababishwa na mfumo au aina ya chakula na hali ya hewa, nadhani mabadiliko ya tabia nchi.
Mm. Chakula. Mm.
Na ndio maana sio ajabu nalima nafuga, lakini mimi kwa kauli ya Mheshimiwa Rais, of course nishakuwa na mapenzi toka zamani ya kutunza mazingira, sababu napenda mustakabali wake.
Mm.
Lakini baadaye Mheshimiwa Rais Dr. Samia mwenyewe kazungumza, bwana wewe Afande Sele anafahamu mistari yangu mimi ni ya hatari mbele za watu, bwana wewe kuanzia leo mistari yako hiyo mikali hiyo iimbe masuala ya tabia nchi, upatikanaji wa maji, utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji.
Mm.
Kwa hiyo ndio na yale ambayo tunafanya kwenye maisha yangu ya kuja mtu pori, mshamba, kupenda kilimo, mifugo. Kama hakuna mazingira bora, kama hakuna maji, manake hakuna maisha, hakuna uhai, hakuna kilimo, hakuna mifugo. Kwa hiyo ndio imepelekea mimi kusimama sana upande huu Sio tu kwa ajili yangu kwanza, lakini pia kwa ajili ya jamii kwa mapana yake.
Jamii. Sawa sawa. Vipi uhusiano wa wewe na magwiji wenzio, wakongwe wenzio ambao umefanya nao vizuri kwenye ngoma? Uhusiano bado upo nalegalega? Sababu tumeona pia muziki unafanya, lakini ukaingia pia kwenye upande wa sanaa, wa siasa I think, kwa ukaingia kwenye siasa huko.
Wa siasa. Kuhusu wenzangu
Mm.
nadhani wale ambao hatujawahi kuwa na shida hatuna shida tu. Lakini sasa katokea shida ndogo ndogo nje ya siasa kama wasanii.
Mm.
Wako watu ambao wanaweza kuzungumza bwana, kwa tufani mbona hamko pale karibu na 20% kama zamani, ni mmoja wa ndugu zangu.
Yes.
Labda hata hivyo hata kina Dito ni ambao, lakini sio kwa ubaya. Ila wakati mwingine tunaweza kupishana kitu, ni kwa sababu sisi ni marafiki.
Mm.
Kwamba kikombe kinaweza kugongana na glass, kinaweza kugongana na mwiko na sufuria, sababu wote vinakaa kwenye kabati.
Mm.
Kwa hiyo huwezi kukuta kikombe kigongane na jembe au mwiko ugongane na koleo, lile linakaa store, lile jembe litagongana na sululu, sababu wote linakaa store.
Mm. Hey.
Kwa hiyo kwa madoka kana 20% labda hatujakaa sawa sana, lakini kwa sababu ni marafiki sisi, kwa hiyo tumegongana kidogo.
Mm.
Ila baadaye tumezungumza, tunakaa vizuri kama hivyo, tunasalimiana. Lakini wengine ambao sidili nao kwa chochote, wamebaki kuwa marafiki kama walivyokuwa zamani tu.
Mm.
Kama juzi kuja kina Feruzi hapa, amekuja Sogi ambaye tunaonaga kama ni adui yangu.
Mm.
Labda nyimbo tunavyosema nasemana pengine na nyimbo, lakini kumbe ni kinyume. Sogi ni rafiki yangu, mmoja wa washauri wangu wakubwa sana.
Mm.
Na hata hapa juzi tulikuwa naye Haruna anakuja sana kwangu, kina Moxie wanashinda kwangu. Kwa hiyo mimi kwangu nadhani ile hali ya kuwa Morogoro inasababisha mimi niwe na urafiki wa karibu na wasanii wengi wa Dar kuliko hata wao kwa wao kule. Kwa mfano msanii akija Morogoro asilimia kubwa atanitafuta mimi.
Mm. Sawa sawa.
Lakini wao pale pale Dar sionane hata mwaka wasionane. Umeona? Wao wanaweza kana Dar lakini siteke nisiende kwa mtu. Lakini wao wakija Morogoro si eneo dogo na pengine nyoka mkubwa si ni mimi.
Mm.
Kwa lile polisi dogo lazima yule nyoka yule pale. Kwa mimi hiyo imenijengea pia, naendelea kuwa nao pamoja.
Mm.
Ingawa kwenye siasa kidogo palikuwa na sintofahamu ndogo ndogo. Kwa mfano mimi ndio nilikuwa mwanzoni kwenye siasa za upinzani of course.
Mm.
Wakati hata Sugu kakaangu alikuwa yuko upande wa chama tawala akiwa na mzee marehemu Captain Komba anataka kumsupport na kama hivyo.
Mm.
Mimi tayari nishakuwa niko upande wa pili.
Mm.
Lakini baadaye Professor J pia alikuwa upande wa tawala, baadaye upande wa pili akarudi kwenye upinzani.
Mm.
Hao wote ushawishi wa kuja kwenye upinzani nimewapa mimi. Sugu kuja Chadema ni mimi nimempa ushawishi. Hata uchaguzi wake wa mara ya kwanza mimi nilikuwa naongoza kikosi cha kumpigia debe ashinde kule Mbeya.
Mm.
Professor J yeye sio tu kumshawishi, hata kwenda naye kwenye kambi 10, maana aligombania Mikumi na maisha yake yote ya muziki J alifahamika akawa na heshima kubwa, lakini hakuwahi kuiweka Morogoro kama kipaumbele chake.
Mm.
Alikuwa akiimba nyimbo nyingi za Dar es Salaam, yeye kama mtu wa Dar.
Mm.
Kumbe kwao kabisa ni Mikumi, kwa wazazi wake, kizazi chake na babu na bibi ni Mikumi Morogoro. Kwa alivyoingia kwenye siasa mimi ndio nilimpeleka mpaka Mikumi, nikakaa naye pale karibu wiki mbili tatu, napita naye kijiji kwa kijiji, namtambulisha kwa watu wa Mikumi, watu wa vijiji vyote kule, bwana bwana, huyu ndugu yetu, ah, huyo sio Sele, huyo sio, bora uje wewe bwana, huyo sio Morogoro, hapana bwana, huyu mwenzetu jamani, Tanzania sisi tunajuana sio kwa kabila.
Mm. Mm. Mm.
Huyu kazaliwa hapa, mzee ule yuko pale, mzee kipekee hajafariki, mzee ule yuko pale, baba yake, familia iko pale, maisha yote yako Mikumi.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo ni ndugu yetu, nimempeleka mimi mpaka kaja kwa Chadema.
Sawa.
Lakini katikati ya yeye kusubiri kugombea, mimi wakati nilikuwa natakiwa nigombanie Morogoro mjini.
Mm.
Katokea shida kidogo, kama nilivyokuambia, Zitto alishakuwa mtu wangu wa karibu, nilipotoa nyimbo Dito umeletewa.
Mm.
Akawa amepata matatizo kwenye chama chake cha Chadema ambacho mimi nilikuwepo, akapata misukosuko Zitto, ambaye pia alisababisha mimi nikaenda Chadema pia.
Mm.
Katika kuangalia ile hali mimi of course napenda kusimama kwenye ukweli. Nikaona Zitto alikuwa na haki kama mtu mwingine kugombania nafasi pale katika chama cha Chadema, lakini kwa fitna majungu akaondolewa.
Mm. Mm.
Kwa akanipigia simu bwana, kwa mwenyekiti, na of course vijana kwa wanamtaka kwa asilimia kubwa sana.
Na ilikuwa ni nafasi ya mwenyekiti. Sasa. Mm.
Kwa hiyo ikaonekana akiruhusiwa kugombea tu atashinda, sababu sio wote wanamtaka mwenyekiti aliyopo, walishafika bwana tunamtaka Zitto.
Mm. Mm.
Kwa njia pekee ilikuwa ni kumhujumu wamuondoe kwenye chama ili asipatikane asigombee kule.
Sawa.
Kwa watu wengi of course ambao walikuwa wanaona kaonewa, tuliondoka tukaenda naye kwenye chama cha ACT Wazalendo ambacho mimi alinipigia mwenyewe Zitto, nikazungumza naye, na kusema kweli mimi ni miongoni mwa watu ambao wamekijenga kile chama, kwa sababu tulifanya kampeni pamoja na Zitto kwa maana ya gari moja na kina Mchange, na Mama Alema maana Mgwira, tumetembea nchi nzima, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, kunadi ACT Wazalendo ili ikubalike, kipindi ambacho tayari Tulikuwa na lawama kutoka chama cha upinzani, ndio hapo kidogo ikaanza kwa misunderstanding na kina Sugu, umehamaje bwana, kina Ofisa J vipi bwana, unajua.
ACT Wazalendo. Mm.
Lakini mwisho wa siku mimi niliona bwana Zitto kaonewa kidogo, ikaleta shida shida, lakini haikuwa shida sana, sababu baadaye nadhani wakaja kuelewa mimi dhamira yangu ilikuwa nini na nia yangu ilikuwa wapi.
Mm.
Tukaendelea kuwa marafiki tu kwa namna moja au nyingine mpaka hapa katikati ndo ndugu yetu akawa anaugua.
Mm.
Lakini kusema kweli, siasa je kunigombanisha na mtu ambaye yupo upande wa sanaa.
Okay.
Na of course naamini kwenye siasa kama mtu una akili timamu huwezi kugombana na mtu kwa ajili ya itikadi za kisiasa. Zile ni kama mambo ya dini tu. Ni vitu vya kusadikika ambavyo tunaaminishana, kila mtu anaweza kuamua achague rangi yake.
Mm.
Ili mradi kwamba usimkosee heshima mwenzako.
Sawa sawa.
Kwa sidhani kama kuna mtu ambaye tulipishana kwa ajili hiyo.
Okay.
Mimi niligombea ubunge hapa Morogoro mjini, unajua, kupitia ACT Wazalendo.
Morogoro hapo. ACT Wazalendo kachezea pale.
Kwa sasa nikawa of course nilifanya kitendo cha ambacho uthubutu ambao anaufanya nani?
Eh.
Mnyama fulani hayawani hivi bana. Sasa unajua? Yaani nilifanya uhayawani tu, lakini nilitaka nionyeshe pia bwana, kumbe unaweza kugombania ukiwa katika hali kama yangu, una rasta na nini, lakini katiba inaruhusu.
Eh. Mm.
Lakini ilikuwa ni sinema sababu ST ni chama kidogo sana, sikuwa na bajeti yoyote, lakini nilishindana na mtu ambaye ni kaka yangu of course, Azizi Abudi, ambaye nafahamu nguvu yake mtaani, lakini nafahamu
Mm. Ambayo ushawahi kumpigania pia.
nishampigania of course ni brother, nimeshampigania na sio tu kumpigania kwenye siasa, lakini pia naye ashajitoa sana kwenye maisha yangu.
Sema hiyo. Sehemu tofauti tofauti. Yeah.
Nimeshinda Ufalme wa Rams, yeye alitoa magari hapa yapeleke watu dawa kumshangilia Afande Sele.
Mm.
Sijawahi kuumwa yule brother, asinitafute kuniambia mbona unaumwa usemi.
Mwambie. Mm.
Nafanyia operation anakuja nyumbani, bwana unaendeleaje vipi? Na hata masuala yangu ya kifamilia Azizi anafuatilia sana.
Mm.
Lakini ndio hapo siasa inaweza kuchonganisha watu. Lakini kwa sababu naye ni muelewa, anafahamu zile ni siasa tu, lakini ndugu wetu haupotezi na siasa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikagombania kihayawani tu, kwa sababu singeweza kushindana na brother kusema kweli, sababu ana kila kitu. Wewe unaona ana mabasi mangapi yanapita ya Abudi, malori. Sasa wewe bwana Sele una miwa tu, umefuga miwa huko na ndizi, unataka ulete utani gani bwana? Siasa inaga hizo. Kwa hiyo nilifanya uhayawani tu, ni moja ya uenda wazimu ambao nimeshafanya maishani mwangu, kwenye maisha yangu.
Mm.
Ule ni mmoja wa uenda wazimu pia katika ule uenda wazimu wa kawaida.
Sawa. Sawa sawa. Vipi sasa hivi? Upo chama tawala umerudi?
Of course hapa katikati alikuja mzee Magufuli. Mimi sijawahi kuwa na kadi ya chama, lakini mimi ni mpenzi wa chama tawala, sio mwanachama.
Mm. Sio mwanachama.
Na hiyo nilikuwa mpenzi wa chama tawala. Baada ya ndio siasa za upinzani zikawa kidogo sikuzielewa elewa, nikaona kwamba yale ambayo tuliongea na wenzangu kina Jay, kina Sugu, bwana tufanye harakati tuende bungeni, sababu tunayoyaimba sisi ni kama ya wabunge.
Mm.
Nyimbo yetu mimi Sugu na Jay zinahusu jamii, siasa, uchumi, mambo mengi, hatujaimba mapenzi sana.
Mm.
Kwa nia na madhumuni tuende tupeleke yale mambo tunayoimba ndani ya mjengo, kwamba tukakatae kile ambacho kinasababisha shida kwa watu ambao sisi ndio wametusababisha tuwe hapa, watu wa mtaani.
Mm.
Na shida kubwa tuliamini, pamoja na mambo yote, mgawanyo wa rasilimali za taifa hauko sawa, na wanaosababisha hivyo ni viongozi.
Mm.
Lakini unawapataje hao viongozi? Ukisema mawaziri si nini, wakuu wa mikoa si nini, wanatokana na bunge. Bunge lina uwezo kumkataa rais lile.
Sawa sawa.
Bunge linasababisha wapatikane mawaziri pale.
Mm.
Kupitia rais, mawaziri wanapatikana wakuu wa mikoa, wilaya, wakurugenzi na watu wote wataenda kwenye nchi watokana na mabunge.
Mm.
Lakini namna mgawanyo wa keki ya taifa, dhuluma ya kwanza inaanzia pale bungeni.
Sawa sawa.
Wale ndio ambao wanaaminiwa na wananchi moja kwa moja wakawapiganie pale bungeni.
Mm.
Lakini kipato cha mbunge, maslahi yake na mpiga kura wake, bwana mwananchi wa kawaida, tena yule ambaye mwenye taaluma sahihi na kazi ngumu, kwa mfano mwalimu, daktari, askari na wengine ambao wapo kwenye jamii zetu wanafanya kazi kubwa kuliko wabunge ambao wanakaa pale tu bungeni kutoa hoja zao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nia ilikuwa kwanza kwenda pale bungeni kupingana na maslahi hayo makubwa kwa wabunge, ili wao sasa kupitia wao na mawaziri watashuka, kwamba sasa itakuwa mshahara wa mwalimu na mbunge utakiwa upishane sana, ili kufanya pia uchaguzi iwe sehemu ya amani.
Mm. Sawa sawa.
Sababu leo uchaguzi ni vita. Kwa nini mtu anataka kwenda bungeni kwa kumwaga damu?
Mm.
Sasa nikifika tu mjengoni nimetoboa. Mshahara mkubwa, atakwepa kodi, marupurupu yote atafanya pale bungeni, atayapata pale.
Sawa sawa.
Lakini kama sisi tukienda kama vijana kama ambao tuna mchanga sisi, ambao kipindi kile tuingie mjengoni, tuanze na hoja kwanza kukataa maslahi ya wabunge.
Mm. Mm.
Sisi tuna watu huku mtaani. Wabunge wengi ni mtu alikuwa si afisa nini, sijui kaacha kazi gani.
Sawa sawa. Mm.
Sisi tuna watu, sisi ni wanamuziki wakubwa, machizi wetu wako nyuma yetu huku mtaa.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa sisi bana, kama sisi kwa nafasi yetu Tunapinga kwanza mshahara huo wa bunge, sisi wenyewe tunajikataa, tunajikana, lazima ujikane mwenyewe kwanza.
Mm. Sasa.
Tunapinga hii mbunge akikaa tu anapewa posho. Hii ni wajibu wake kukaa hapa, sio lazima alipwe.
Sasa.
Mbona mwalimu akishika chake alipwi? Anasubiri mshahara?
Mm.
Kwa mbunge alipwe kawaida kutokana na eneo analotokea. Mfano mbunge wa Morogoro, kuna haja gani kumpa gari la four wheel drive ikiwa lami mpaka Dodoma?
Mm.
Sasa tofauti na mbunge wa Nkasi huko. Kwa hiyo tunataka tufike mambo hayo pale bungeni tuyaongee sisi kwa sauti zetu ambao tuna umma kwa nyuma yetu. Kwani wananchi ambao ni mashabiki na watu watufuatilia kuliko wabunge wa kawaida.
Mm.
Tuondoe hizo dhuluma kwanza kwa wabunge. Sasa tulikuwa tunaimba zamani bwana, wabunge wengi ni mafisadi.
Mm.
Ili keki ya taifa yaanze kupata mgawanyo sawa kuanzia bungeni. Lakini isivyokuwa bahati, wale wenzangu waliobahatika kwenda bungeni tena kwa chama cha upinzani wakashiriki ile dhuluma na watawala, ukaona mpaka nyimbo wanazotoa zikawa sasa za kujisifia.
Mm.
Mtuba mimi rafiki yangu ni Chenge, rafiki yangu wale ambao tulikuwa sana mzee sio bwana, ni senti tena. Mimi sasa hivi sichezi na watoto wadogo, mimi sasa hivi niko mjengoni na marafiki zangu, tunaenda Dubai, tunaenda mawapi. Yaani unaanza na wewe kujivua kwenye wale watu waliokufikisha bungeni, wale watu wa hoi hoi, unajiingiza kwenye kundi la wale wale ambao tulikuwa tunawalalamikia sisi na wewe. Unaendelea kupokea mshahara ule ule haramu, unapokea posho zile zile haramu, unakaa kwenye vikao vile vile haramu. Matokeo yake ile dhuluma kwenye jamii inaendelea. Kwa hiyo binafsi nasema mimi sikubahatika kwenda, lakini wenzangu waliokwenda walikataa dhamira, waliishi kama na wenyewe ni watawala katika chama cha upinzani. Hawakuwa tofauti yoyote na wao na wale waliowakuta. Kwa kidogo mimi dhamira yangu pale ilinisuta na nikasema anyway, wacha waende tu, lakini mimi nikarudi nyuma kidogo, nikaamua sasa nikae pembeni bench.
Mm.